Hello, karibuni tuandae pilau tamu sana. Nitakuwa na mchele, nimepima vikombe viwili vile zile measuring cups. Pia nitakuwa na karoti moja kubwa, nimeikata mapande makubwa. Nitakuwa na njegere mbichi, lakini pia hapo nitakuwa na viungo, nina hiriki nzima punje sita, nitakuwa na binzari nyembamba nzima ambazo haijasagwa, nitatumia kijiko kimoja cha chakula. Nitakuwa na magome ya mdalasini takribani matatu, nitakuwa na pilau masala ambao nimetumia almost nusu kijiko cha chakula, lakini nitakuwa na vitunguu vikubwa vitatu. Pilau ni vitunguu, lakini nitakuwa na nyanya mbili kubwa na nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja na maji vikombe vitatu. Katika sufuria nitaweka vijiko takriban vitano vile vikubwa vya chakula. Baada ya hapo nitaweka mdalasini. Naona nimeweka hilo gamba moja, unaweza ukaweka yote matatu. Baada ya hapo nitaweka hiriki zile punje zangu sita na nitaweka binzari nyembamba nzima kijiko kimoja cha chakula. Mafuta yakishakuwa yameiva lakini, na nitavikaanga hivi kwenye mafuta mpaka pale uone vimeanza kutoa harufu au hizo binzari nyembamba hizo zimeanza kama kurukaruka hivi. Hapo itakuwa tayari. Na hizi binzari nyembamba usiogope kwamba zitaonekana. No, hizi huwa zinaishia huko huko na hata ukizila huwa hazina ladha ya uchungu, yani hazina shida. Ila hiriki hizo kwa sababu zinaonekana unaweza ukazitoa baadaye, na mdalasini kwa sababu utakuwa juu juu unaweza ukautoa tu baadaye, haina shida. Baada hapo nitaweka vitunguu, na pilau ni vitunguu, usibanie vitunguu, utamu wa pilau ni vitunguu. Kwa hiyo ni kama hapo nilikwambia nimeweka vitunguu vikubwa vitatu. Nitakaanga mpaka pale vitakapoanza kubadilika. Vitunguu vikishakuwa vimebadilika rangi na kuwa golden brown kama hivyo, nitaweka nyanya. Nilitumia nyanya mbili kubwa. Lakini nyanya huwa ni option, lakini naonaga ukiweka nyanya kuna namna fulani pilau yako inakuwa ya kipekee na tamu. Baada ya hapo nitaweka chumvi. Nimeweka kijiko kimoja, lakini usikijaze sana, na unatakiwa ujue pilau ni chumvi, bora izidi kuliko ipungue. Kwa hiyo utachanganya chumvi yako mpaka ichanganyike vizuri. Kwa hiyo pilau lako hata uliunge vipi, hata uliweke viungo vizuri kiasi gani, lakini ukikosea kwenye chumvi hautapata pilau nzuri. Kwa hiyo make sure unakadiria kiwango sahihi cha chumvi na ikolee. Inakuwa kama imezidi kidogo, lakini isizidi. Ila ukipunguza pilau lako linakuwa halina ladha. Kisha tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Sasa kitunguu saumu na tangawizi nacho kina principles zake. Ukitaka kitunguu saumu na tangawizi chako kikusaidie kuletea ladha nzuri na harufu nzuri, usikikaangie mwanzoni unapokaanga vitunguu. Kama hautatumia nyanya kwenye mapishi yako, ukisha kaanga kitunguu saumu na tangawizi, I mean ukisha kaanga kitunguu maji pamoja na hizo spices zingine, ikaanza kubadilika rangi, utaongeza maji kidogo. Ukishapata ule mchuzi mchuzi wa vitunguu ndo uweke kitunguu saumu na tangawizi. Lengo ni kutaka tusikikaangie mwanzoni, maana kitashika chini alafu kitapoteza ladha na kitapoteza pia harufu. Mimi kwa sababu niliweka nyanya ndio maana nikapata huo mchuzi mchuzi na nikaweka vitunguu saumu hiyo sehemu. Ina maana hapo ni ngumu sana kushika chini, na kama vikishika chini pia nitaongeza vimaji kidogo. Baada ya hapo nitaweka soya sauce, nimeweka vijiko takriban vitatu vya chakula. Hii ni secret ingredient, itasababisha pilau letu linakuwa tamu sana, lakini pia itatuletea rangi nzuri kwenye pilau letu. Lakini ni option, ukitaka unaweka au usiweke, lakini ukiweka utapata matokeo mazuri zaidi. Baada ya hapo nitaweka mchele na nitakoroga vizuri, nihakikishe mchele wangu umekolea hiyo sosi, yani wote umepata rangi ya hiyo sosi hapo. Na nitafata kuweka pilau masala. Baada ya hapo nitaweka pilau masala yangu, na pilau masala mimi nimeweka takriban kijiko kimoja cha chakula, na nikishaweka pilau masala hii nitachanganya vizuri ichanganyike kote, na kama unavyoona tayari pilau langu limeshabadilika rangi hata kabla ya pilau masala, kwa sababu ya soya sauce, lakini pia kwa sababu ya rangi ile ya vitunguu. Baada ya hapo nitaweka maji. Maji nilitumia vikombe vitatu, vikombe viwili vya mchele, vikombe vitatu vya maji. Na kama unatumia supu ya nyama basi utaweka vikombe vitatu vya supu ya nyama, lakini pia itategemea na mchele gani unaotumia. Utakoroga na utaacha ichemke.
Na wakati inachemka, hakikisha umeweka moto mdogo mdogo. Weka tu ichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka maji yakauke vizuri. Usigeuze geuze kwa sababu ukigeuza geuza sana mchele wako utakatika. Kwa hiyo kama unavyoona mimi hapo na sikugeuza, nilivyo tu weka maji, nikageuza tu maji yakachanganyikana vizuri, nikaweka moto mdogo mdogo, nikaacha mpaka yale maji yalivyokauka yenyewe. Hii itazuia mchele wako kukatika katika. Baada ya hapo nitaweka carrot pamoja na hizo njegere. Hizi njegere kwa sababu ni mbichi zitaiva tu kwa kutumia huo mvuke. Kwa sababu bado ni teta. Baada ya hapo nitakuwa ninageuza ili hizi njegere na karoti ziende chini ziive kwa huo mvuke. Pilau langu liko tayari na hizo njegere na karoti zishaiva na limechambuka kama hivyo, na kuchambuka hivyo ni kwa sababu ya kuzingatia kiwango sahihi cha maji. Kwa hiyo bila shaka umejifunza na utajaribu nyumbani, na ni tamu sana ile pilau. Asante sana kwa kuendelea kuwa katika channel yetu. Kama wewe ni mgeni, usiache kushare, kucomment na kusubscribe, na utajifunza mengi. Bye.